Wa sallallahu wasallim wa barika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ndugu zangu watizamaji, wasikilizaji, kwa kweli hili tukio limetufadhaisha, limeamsha hisia kubwa sana katika jamii ya Kiislamu, si Tanzania, dunia nzima. Maana Uislamu itikadi ni moja. Mwenyezi Mungu hakuzaa, hakuzaliwa. Mungu si mwanamke, si mwanamume, malaika si wanawake, si wanaume. Itakuwa Mwenyezi Mungu anayesema neno hilo kwamba Mungu ni mwanamke, huyo amekufuru. Na mimi nimemwona jana yule Dr. Sule anazungumza na analani jambo hili, namuunga mkono sana. Na kila Muislamu, tunasema Waislamu wote waungane katika jambo hili. Huyu ni kafir, kama atakufa leo bila kurudi ndani ya Uislamu anakwenda motoni. Hizo kabisa, hiyo wala haina shaka. Kama zinamshughulisha labda mali zake, mali hawezi kumshinda Karun, mali hawezi kuwa kina Shaha, mali hawezi kuwashinda watu mbalimbali wala umaarufu. Tunasikitishwa sana kwa kijana wa Kiislamu na mpaka leo hajarudi nyuma, dunia ndio inamtawalisha au kuna watu wanampa ushabiki. Ajue kwamba akifariki leo sisi hatumziki, hatumkoshi, hatumsalii, hatumziki makaburi ya Waislamu. Hiyo ndio sheria yetu, mpaka atamke tena shahada, kama alivyosema ndugu yangu kijana wangu Bwana Sule, Dr. Sule, maneno mazuri sana. Atubie tena katika vyombo vya habari. Kuna mtu mmoja alisema jana, akasema mumchunguze, alikuwa amesema amelewa au vipi? La, kufuru neno, hata mtu akilewa akifanya jokes au nini, hiyo ni kufuru. Na kutoleni katika surati Tauba mtaikuta pale Mtume alipokwenda katika vita vya Tabuk, wale wanafiki wa Madina wakawa wanacheka masahaba. Aya ilikuja, Abdullahi wa rasulihi wa kitabi, kuntum tastahzi'un kad kafartum, kad kafartum, hiyo neno baada imanikum, mmekufuru baada kwa Waislamu. Waliwacheka tu masahaba. Sikwambie huyu anamsifu Mwenyezi Mungu. Mimi namuonya na namuomba huyo kijana arudi haraka. Haya magari, hawa wanawake wengi, haya mikufu mingi kifuani, haimsaidii kitu, haitomsaidia mtu yoyote isipokuwa mtu arudi katika imani yake ya Kiislamu, na hiyo ndio sheria yetu ya Kiislamu. Lakini la tatu, kwamba sisi kama wazazi, ndugu zanguni, kama wazazi tujitahidi sana kuwalea watoto wetu malezi ya Kiislamu. Yule asingesema vile isipokuwa hana ile imani, jina analo, imani hana. Tuwape imani ya Kiislamu, alau tuwachukue waingie misikitini. Kwa hivi haya ni machache ambayo mimi nimekusanya kwa upande wangu. Narudia tena, arudi kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume na kwa Waislamu, aombe radhi, atamke shahada. Kiburi hakimsaidii, kiburi hakimsaidii. Mwenyezi Mungu atamweza. Tazama hii mvua iliyoteremka Tanzania, na jana ilikuwa wapi? Oman, United Emirates na sehemu nyingine mbalimbali. Uwezo wa nani? Wa Allah. Nani aliumba mbingu? Nani aliumba hii mvua ikayotesha mimea? Nani aliumba bahari? Kwa hivyo hayo ni marefu, lakini msemo wangu ndio huo.
Shehe, la mwisho ni kuhusiana na wazazi.
Kama nilivyosema, ingawa hawa wasanii ni kioo cha jamii, sisi au kama wanavyosema baadhi ya watu, wale wasanii ambao tunasema hawa ni ndugu zetu wenyetu wa Kiislamu, pamoja na usanii wao sisi hatuwaachishi, lakini wawe na itikadi na vitendo, wawe na itikadi na ajijue. Mimi nimefurahi sana mwezi wa Ramadhani, niliwaona baadhi yao wanakwenda kuswali, wanasoma Qur'ani japo hawaijui vizuri, wanaalika watu wakafuturu kwao, mambo yanafurahisha, wanavaa vile mavazi ya Kiislamu. Pamoja na hivyo, hili tunalitaka zaidi, ile culture ya Kiislamu iwepo kati yao pamoja na ule usanii kuwepo.